Kwa mmojawapo ambao wameshiriki katika dabi za Dar es Salaam kama ya Azam, sababu Azam ana timu nzuri ambayo inajengeka na pia ambayo ipo kwenye mbio ya kugombania ubingwa. Sio kama Azam ya miaka miwili iliyopita. Ni Azam ambao ni timu ambayo ni nzuri, na mchezo wa kesho utakuwa mchezo mzuri sana sababu wote wamejipanga.
Karibuni kwa maswali.
Kipindi ya international break, sababu ilikuwa ni kipindi ambao wamefanya kazi ya ziada, sababu kwanza pre-season ilikuwa fupi na kabla ya kucheza mechi ya ngao ya hisani na hizo mechi mbili za ligi muda ulikuwa mfupi. So ilipokuja international break wakaitumia kufanya kama pre-season ili waendelee kufanya mazoezi kwa pamoja kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa imara. Na kuhusu mashabiki, ahadi ambao anaweza kawaidi ni kusema wanaendelea kufanya kazi kwa bidii ili kutengeneza kikosi ambacho kitaleta matokeo mazuri mbeleni.
Swali la mwisho. Karibu.
Yes. Kwanza malengo ni kufanya vizuri, na ili kufanya vizuri inabidi kufanya kazi ya ziada. Kitu ambacho anachokiona ni kuambia wachezaji kujituma, kujitoa, kujitolea na kutokulewa sifa. Inabidi ina maana kujishusha. So kwa jinsi anavyoiona ligi, so lazima kwenda unaandaa mechi baada ya mechi, sababu hakuna mechi ambayo ni ndogo, mechi zote ni kubwa. So lazima uandae ili upate matokeo, na utakapoandaa vizuri mechi zako lazima utapata matokeo mazuri. Ila kusema kama malengo ni ile ya kusema moja kwa moja tunaenda kwenye unbeaten bila kuandaa timu, sio hivyo. So lazima waandae mechi baada ya mechi. Sasa matokeo moja kwa moja kusema kama matokeo fulani atashinda, fulani atafunga, sababu ni mechi kubwa na ni mechi ambayo ni nzuri. Sababu Azam wana kocha mpya ambaye lazima atakuja kwa kujipanga ili apate matokeo mazuri. Na wao pia hawezi wakaacha hicho kitu, lazima wapambane ili kupata matokeo na kuonesha Mungu akisaidia pointi tatu atapatikana. Lakini mjiandae kuona mechi nzuri yenye ushindani.
Asante sana coach, nawatakia maandalizi mema ya mchezo.
Welcome.